Wanajamii wa eneo hili la Bwitengi, hasa ambapo shule yetu ya Bwitengi shule ya msingi inapatikana. Furaha yetu ni kwamba sisi kama benki ya NMB tunakwenda kuonyesha mchango wetu katika kuhakikisha tunasaidia kukuza miundombinu ambayo inatumika kutengeneza viongozi na nguvu kazi ya taifa ya baadaye. Kwa hiyo kwa sababu nilipewa nafasi ya kumkaribisha kiongozi wa kanda, meneja wa kanda kutoka benki ya NMB kanda ya Ziwa, naomba nichukue fursa hii kumkaribisha aseme neno kwa niaba ya benki. Asanteni sana.
Yote nitoe shukrani zangu za dhati kwa wewe kukubali kuwa mgeni rasmi kwa siku hii ya leo. Tunatambua shughuli nyingi ulizonazo za maendeleo ya wilaya yetu ya Serengeti, lakini umekubali kuwa pamoja nasi siku hii ya leo ambapo benki ya NMB itakuwa inaendelea kushirikiana na halmashauri ya wilaya ya Serengeti katika kuboresha maeneo mbalimbali mtambuka ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa niaba ya uongozi wa benki ya NMB, napenda kuchukua nafasi hii kuupongeza uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Serengeti kwa kuwa karibu nasi katika shughuli mbalimbali za maendeleo. Benki ya NMB leo hii inajisikia mwenyeji sana, hasa kwa kutambua ushirikiano wetu kati ya halmashauri ya wilaya ya Serengeti na benki ya NMB sio wa leo, umekuwa ni ushirikiano wa muda mrefu, nasi tunashukuru sana kama benki kwa kushirikishwa hasa katika shughuli ambazo ni za kimaendeleo ya taifa letu. Kwa ujumla, tuchukue fursa hii kuwashukuruni sana kama halmashauri, lakini kama wilaya kwa ushirikiano mnaotupa sisi kama benki ya NMB. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua changamoto za sekta ya elimu kwa taifa ni zipo na ni jambo la kipaumbele. Sisi kama benki ya NMB tunaipa sekta ya elimu kipaumbele kwa sababu tunaamini ndio sekta ambayo itaivusha taifa letu kwenda kwenye uchumi wa juu na uchumi wa kati ambao tayari tulishafikia uchumi wa kati wa chini. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua juhudi za serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan katika kusimamia upatikanaji wa elimu, na tunatambua elimu bora inapatikana kwa kuweka nguvu nyingi ambazo wote tumekuwa mashuhuda kwamba serikali inaweka nguvu kubwa sana kuhakikisha elimu inapatikana mijini na vijijini. Pamoja na makubwa yanayofanywa na serikali, sisi kama wadau tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunaziunga juhudi mkono, tunaunga mkono juhudi za serikali katika kuboresha elimu ya nchi yetu. Ndugu mgeni rasmi, tulipopata maombi haya ya kuchangia elimu katika wilaya ya Serengeti na hasa shule yetu ya Bwitengi, sisi tulifarijika sana na kuamua mara moja kuja kuungana na kushirikiana nanyi ili kuwa chachu ya maendeleo katika sekta ya elimu na hasa kwa shule yetu hii ya Bwitengi. Leo mgeni rasmi, tunakabidhi, na katika risala ya mwalimu mkuu tumesikia yapo maboma ambayo yamekwisha jengwa kwa nguvu za wananchi na yalihitaji kupauliwa, na sisi tumeungana na shule hii kutoa vifaa vya kuwezekea vya shule hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tunakabidhi mabati 118, tunakabidhi mbao za kuwezekea 400, tunakabidhi misumari kilo 80 na tunakabidhi pia waya kwa ajili ya kushikia zile kenchi kilo 16, na vyote vikiwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 8. Tunawashukuru sana kwa kutambua kwamba benki ya NMB ni mahali sahihi pa kukimbilia, na hii inaonyesha jinsi gani mnavyothamini mchango wetu kama benki katika kuchangia maendeleo ya nchi hii. Vifaa hivi tunavyovikabidhi leo ni moja ya ushiriki wetu katika maendeleo ya jamii, na sisi kama benki inayoongoza Tanzania tunao wajibu wa kuhakikisha jamii inayotuzunguka inafaidika kutokana na faida tunayoipata. Ndugu mgeni rasmi, benki ya NMB kwa miaka kadhaa sasa imekuwa ikisaidia jamii inayotuzunguka Kwa kusapoti miradi mbalimbali kwa maendeleo kwa wananchi, na hasa ikijikita katika maeneo matatu. Eneo la kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni eneo la elimu, na hapa tunatoa vifaa mbalimbali, madawati, meza na viti vya kukalia, lakini pia tunasapoti nguvu za wananchi kwenye ujenzi kama tulivyofanya leo hapa Bwitengi. Lakini kwenye eneo hili tumeendelea kukuza wigo wetu wa kutoa ufadhili mbalimbali. Benki ya NMB imeanza sasa kufadhili wanafunzi wa kidato cha 5 na cha 6, wale ambao wanatoka kwenye mazingira magumu lakini wana ufaulu mzuri. Sasa tunajua serikali kuanzia shule ya msingi mpaka kidato cha 4 serikali inagharamia. Kidato cha 5 na cha 6 tunajua wazazi wanagharimia. Sasa benki ya NMB imesema tutakuza wigo wetu wa kutoa pia ufadhili kwa wanafunzi wa kidato cha 5 na cha 6 ambao wamefanya vizuri lakini wanatoka katika mazingira magumu. Lakini pia tumeongeza kwa mwaka huu, pia tumeanza kutoa ufadhili kwa wanafunzi wanaoingia chuo kikuu. Tunajua mikopo ipo, lakini sio serikali, sio wote wanapata mikopo. Kwa hiyo wale ambao hawapati mikopo lakini wanatoka pia kwenye mazingira magumu, wamefaulu kiwango cha daraja la kwanza, benki ya NMB inatoa ufadhili kwa wanafunzi hao kwa masomo ya chuo kikuu kuanzia miaka 3 mpaka 5 kwa kuzingatia kozi ambayo mwanafunzi huyu anasoma. Analipiwa karo, anapewa fedha za kujikimu, lakini pia anapewa vitendea kazi kama kompyuta mpakato ambazo zinawasaidia kusoma kwa wale ambao watajiunga na chuo kikuu. Lakini eneo la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, ambalo tunaliangalia ni sekta ya afya. Hapa tunachangia ujenzi wa vituo vya afya kama tulivyofanya hapa Bwitengi kwa kutoa mabati pale ambapo nguvu za wananchi zinakuwa zimetolewa, lakini pia tunatoa vifaa tiba mbalimbali na vipo vitanda, lakini yapo magodoro na vifaa vingine ambavyo ni muhimu kwa kusaidia vituo vyetu vya afya. Lakini eneo la tatu ambalo benki inaangalia kwenye uwajibikaji wake kwa jamii ni eneo la majanga yanayoikumba nchi yetu. Kwa hiyo benki ya NMB inakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba pale ambapo nchi yetu imepata na majanga, basi inatoa sehemu ya faida yake kuhakikisha pia tunaisaidia jamii yetu. Tunaamini ya kwamba kupitia jamii hii ambayo tunaisaidia ndipo wateja wetu wanapotoka na kurudisha sehemu ya faida tunayoipata umekuwa utamaduni wetu. Benki ya NMB imekuwa ikipokea maombi mengi sana katika kuchangia miradi hii ya kijamii, lakini kama nilivyosema, tumejikita maeneo ya elimu na afya, lakini pia na misaada ya hali na mali pale ambapo nchi yetu inapata majanga. Mheshimiwa mgeni rasmi, benki ya NMB tumekuwa mstari wa mbele kuchangia huduma za kijamii kwa lengo la kurejesha sehemu ya faida tunayoipata, na kwa zaidi ya miaka 7 mfululizo tumekuwa tukitenga 1% ya faida tunayoipata kama sehemu ya uwajibikaji wetu kwa jamii. Wa 2022 benki ya NMB imetenga zaidi ya shilingi bilioni 2.8 ambazo zitasaidia kurudisha kwenye jamii kwenye maeneo hayo ambayo tumeyataja. Hii inaifanya benki yetu kuwa benki ya kwanza na kutoa kiasi kikubwa katika uwajibikaji wake kwa jamii. Fedha zaidi ya 800, lakini benki ya NMB imeendelea kuwa karibu zaidi na wateja wake kwa kuwa na mawakala zaidi ya 10,000 nchi nzima, na niseme tu tunazindua kampeni yetu ya kwenda kidijitali mwaka huu, na hivi karibuni mtaisikia. Tunahakikisha mawakala sasa wanapata wakala kwa njia rahisi, lakini huduma zetu za NMB mkononi zimeboreshwa, mfumo wa ulipaji na ukusanyaji wa mapato ya serikali tumeboresha, na kwa hiyo tunahakikisha kwamba kada nzima na sekta mbalimbali ambazo zipo nchini zinaweza zikapata huduma ya benki ya NMB kwa urahisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, NMB imezifikia wilaya zote nchi nzima kwa 100% na hii inatufanya kuwa benki ambayo iko karibu kabisa na wateja wake, na tunapenda kusema kwamba Tuwakaribishe wananchi, tuwakaribishe wateja wetu kujipatia huduma mbalimbali katika benki ya NMB. Karibuni tumeanza mchakato wa kukopesha wanenepeshaji wa ng'ombe na mifugo. Ni fursa ambayo iko wazi. Nitoe tu shukrani nyingi sana kwa wananchi watakaokuwa wananisikiliza, wale ambao wamechukua mikopo yetu ya unenepeshaji. Kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, wanalipa vizuri, hawajawahi kuchelewesha. Kwa hiyo ninawashukuruni sana. Lakini mpaka sasa tumeshatoa zaidi ya shilingi milioni 500 na tunaona tunaendelea vizuri. Basi niwaombe wananchi watumie fursa hizo ambazo zipo wazi kwa kutoka benki ya NMB ili muweze kujifaidisha na kuleta maendeleo yenu binafsi, lakini maendeleo ya nchi, kwa sababu pia mtalipa kodi zinazotokana na mikopo hiyo mnayoitoa na uzalishaji mtakaokuwa umeufanya. Kwa kumalizia, Mheshimiwa mgeni rasmi, benki ya NMB itaendelea kuunga mkono juhudi za wadau wake wakubwa katika kuhakikisha jamii inayozunguka inapata ufumbuzi wa matatizo iliyonayo. Nichukue fursa hii kukushukuru wewe binafsi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kujitoa kwako kwa wananchi wa Serengeti na pia watumishi wa ofisi yako ambao kwa kweli sisi wanatupa ushirikiano, tunatuamini kwamba wanatoa ushirikiano wa dhati kwa wananchi hao. Utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ambaye kwa kweli naye ametuunga mkono sisi kama benki ya NMB. Tunawashukuruni sana na tunaomba muendelee kushirikiana nasi. Nichukue fursa hii kuwaomba sasa, tumewapa vifaa hivi, inawezekana fedha ya ujenzi ya kuwezekea ikawa haipo, lakini ingekuwa furaha yetu kuona kwamba mabati haya yasikae ndani alafu akapatikana mchwa wengine wakayatoa pale ndani kwa muda mfupi kadri inavyowezekana. Ikiwezekana tuombe mwezeke ili vyumba hivyo vya madarasa viweze kutumika kwa ajili ya wanafunzi wetu wasikae katika mbanano. Tumesikia taarifa, kwa hiyo tunayo imani kwamba mtafanya kwa kadri ya mahitaji hayo na mtahakikisha basi kila kinachowezekana basi madarasa hayo yafunikwe. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana kwa kunisikiliza na nipo tayari sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, kukukabidhi vifaa hivyo kabla ya wewe kutoa hotuba yako.